Na sisi hatuko.
Asanteni. Naamini kwamba wote mliufurahia mdahalo. Nikisema mdahalo, si mnanielewa? Nini manake? Haya. Kweli mko vizuri. Ya sasa kwa haraka haraka ili tuokoe muda na shughuli zingine ziendelee, tutawakaribisha sasa huko nyie mliokaa. Upande wa huku tutatoa watu watatu na huku watu watatu watachangia kutokana na kile ambacho kimechangiwa na hao mapanelisti wetu, yani upande ambao wana support na ambao wanapinga. Kwa hiyo tutapokea mikono mitatu upande huu na mikono mitatu upande huu, na kuongea ni dakika moja. Kwa hiyo jitahidi, kwa sababu moja katika vitu ambavyo tunaviangalia ni kuangalia jinsi gani ambako unaweza kumanage muda. Sawa. Kwa hiyo karibuni. Tunaanza na upande huu hapa. Kidole, unanyosha kidole, tunakuchagua, unakuja, unasimama, unaongea. Karibuni. Ehe, dada karibu. Karibu.
Habarini wapinga hoja wenzangu na habarini wakataji hoja na habarini watu wote kwa ujumla. Kwa majina naitwa Rachel Lazaro, nimetokea upande wa wapinga hoja. Naenda kupinga kwamba ongezeko la mimba na ndoa za utotoni matokeo ya uzembe, tamaa na uasherati katika jamii kwa hoja ifuatayo. Nguvu ya mahari. Mahari ni nini? Mahari ni malipo yatolewayo kwa mtoto wa kike ambao mahari hiyo hutoka kwa mtoto wa kiume. Katika tamaduni za Kiafrika ni wasichana huwa ndo wanalipiwa mahari. Tuchukulie mfano katika kabila la Kisukuma. Unakuta familia ni maskini na hivyo hawawezi kukubaliana kupinga mahari. Na familia nyingi za Kisukuma wanatoa mahari ng'ombe 200 na zaidi na vitu vingine. Hivyo inapelekea mzazi kukubali kupokea mahari kwa ajili ya umaskini wake ili amwezeshe mtoto wake wa kike. Pale anapomwezesha mtoto wake wa kike anamwezesha akiwa na umri mdogo, hivyo inapelekea ndoa za utotoni na mimba. Asanteni.
Asanteni wapinga hoja, asanteni wakubali hoja, habarini wenzangu. Kwa majina yangu naitwa Raymond Hamisi na nakuja hapa kuunga mkono hoja inayosema ongezeko la mimba za utotoni na ndoa ni matokeo ya uzembe, tamaa na uasherati katika jamii. Kwanza nipende kuwapongeza wote walioshiriki katika mdahalo huu. Mimi kwangu mimi naenda kuongelea uzembe, na uzembe kwangu mimi unaenda kwa mtoto. Mtoto mwenyewe inawezekana hapo huko nyumbani kwao amepewa maelezo sahihi na wazazi wake kwamba katika ukuaji wako kuna stage utafikia ya kubalee, na huko kwenye kubalee kuna vitu fulani fulani na hisia fulani ambazo zitakulazimu wewe uvifanye. Lakini kwa mtoto jinsi anavyoendelea kukua, anapata hizo hisia,
Tunakuongezea sekunde 5 tumalizie ulichokuwa unataka kuongea.
anapata hizo hisia na kwenda kufanya kitendo hicho. Kwa hiyo hiyo ni uzembe pia wa mwanafunzi. Asante.
Asante sana kaka Raymond. Asante, umeongea umeeleweka. Ehe, tunakuja mwingine upande wa huku, karibu. Huku karibu hapa brother. Asante, anza kuongea.
Habarini meza kuu, habarini wakubali hoja, habarini wapinga hoja. Sasa hizi wenzangu, niko hapa kupinga hoja inayosema ongezeko la mimba na ndoa za utotoni ni matokeo ya uzembe, tamaa na uasherati katika jamii. Mimi napinga hilo, nasema pia kuna ubakaji. Ubakaji ni hali ya kulazimisha kujamiana pasipo makubaliano yako. Pasipo makubaliano yako. Unaweza kuta kwa mfano mtu mdada alikuwa anapika chai akakuta sukari imeisha. Anaweza akaenda dukani asubuhi, unakuta hamna watu wengi kwa sababu ilikuwa ni asubuhi sana. Yeye anapika chai, labda kuna mahali anaenda. Huko dukani anaweza, wakati anaenda dukani mtu anaweza akapita, mwanaume anaweza akapita akamchukua akampeleka sehemu na kwenda kumbaka. Hiyo pia inaweza kusababisha mimba za utotoni. Asante.
Tuambie jina hujatuambia kaka. Jina nani naitwa?
Kwa majina yangu naitwa Meshack Enoch Mko. Asante.
Asante. Sasa tunakuja upande wa huku, tunamtaka mdada.
Mdada mmoja ainuke hapa, mjichague. Asante. Ya, anza na jina.
Asante meza kuu, asante wakubali hoja, asante wapinga hoja. Kwa majina naitwa Harriet Harrison, nimetoka katika upande kwa wanaokubali hoja. Nimekuja kukubali hoja inayosema, mada inayosema kwamba ongezeko la mimba za utotoni na ndoa za utotoni ni matokeo ya uzembe, tamaa na uasherati katika jamii. Mimi hoja yangu itatokana na uzembe katika jamii. Kama watoto kama sisi, mtu anaweza akapata mimba za utotoni kwa kukosa elimu. Unaishi na wakubwa zako nyumbani na dada zako, shuleni unaishi na walimu, lakini kwa sababu wanahofia kukupa wewe ile elimu, inaweza kusababisha kupata mimba na kwenda katika ndoa za utotoni. Asante.
Asante. Sasa tunakuja huku mtu wa mwisho. Nataka mtu ambaye anasoma darasa la chini kabisa kuliko wengine wote hapa mliokuwa upande wa huku. Kuna mtu wa darasa la kwanza au la pili hapo? Darasa la ngapi la mwisho hapo? La nne. La tatu? La nne, nataka la nne sasa asimame. Mmoja. Jamani, darasa la nne vipi? Si mmeenda kupiga national nyie? Washafanya? Mwalimu tuchagulie mmoja hapo. Haya basi mmoja okoe jahazi. Karibu karibu.
Asante meza kuu, asante wapinga hoja, asante wakubali hoja. Kwa majina naitwa Elisha Musa, nimetokea darasa la 5 mkondo B. Nakuja kupinga hoja isemayo ongezeko la mimba na ndoa za utotoni ni matokeo ya uzembe, tamaa na uasherati katika jamii. Hoja yangu ni ulazimishwaji wa kulazimishwa kuolewa. Inatokana pale kulazimishwa kuolewa ni kitendo ambacho mtoto wa kike analazimishwa kuolewa na mtoto na kijana kwa kuolewa kwa mtu mwingine. Inatokea hivi, for example, familia yetu ni maskini, alafu kuna baba yangu ana mahusiano ya kirafiki na baba wa tajiri fulani. Sasa ana mtoto wake wa kiume.
Haya, Elisha tunakupa sekunde 5, malizia ulichokuwa ukiongea.
Mtoto wake kwenye ile familia ya kitajiri, mtoto wake akifikia umri wa kubalehe. Kwa hiyo ule mtoto wake akaenda kumfuata huyo baba wa familia maskini na akamwambia, unaweza kunifanyia mpango wa kumuoa mwanao? Na hapo inatokea kwa sababu familia yetu ilikuwa maskini.
Asante sana jamani. Elisha alikuwa anazungumzia umaskini. Sasa huku nadhani amebaki mtu mmoja, si ndio? Sasa hivi naomba jichagulieni huko mwamba kabisa, mnaona kwamba huyu akija anakuja kufanya conclusion. Karibu sana.
Asanteni meza kuu, asanteni wapinga hoja, asanteni wakubali hoja, asanteni wanafunzi wenzangu. Kwa jina naitwa Saidi Amiri. Niko mbele yenu hapa kupinga kukubali hoja inayosema ongezeko la mimba na ndoa za utotoni ni matokeo ya uzembe, tamaa na uasherati katika jamii. Kwa kukazia katika hoja inayosema uzembe. Uzembe hichi ni kitendo cha mtu kutokukamilisha majukumu yake. Mfano, mwanafunzi anaweza akasababishwa kupata mimba kwa uzembe. Mfano, mwanafunzi asiposoma darasani akategemea mwalimu wake anaweza akampa maksi kwa njia ya mlango wa nyuma. Mfano, kwa njia ya mlango wa nyuma maana yake anaweza wakafanya tendo la ndoa ili aongezewe maksi katika mtihani wake. Hiyo tunaona kabisa inapelekea ongezeko la mimba za utotoni. Asanteni.
Ya, asanteni sana kwa wachangiaji, mmechangia michango yenu mizuri, na kitu ambacho nimekipenda ni kwamba kuna kitu kinaitwa time management. Hicho kitu mmekiweza, kwamba unajua kuongea kwa dakika moja, hata sisi watu wazima wakati mwingine tunashindwa, kwa sababu kwa nature ya binadamu ni kwamba waga tunakuwa tuna maneno mengi sana.
Lakini mmeweza kutumia dakika moja na mmeongea, mmeeleweka. Naomba tujipigie makofi kwa hilo. Asante sana. Sasa kwa mujibu wa ratiba yetu, kama mlivyoambiwa mara ya kwanza kwamba ni mdahalo ambao lazima tupate washindi, na washindi watakaotoka hapa kuna zawadi ambazo zitapatikana, na vile vile tutachukua washindi watatu ambao watakwenda mbele zaidi. Kutakuwa kuna huko debate ya kitaifa ambayo itafanyika Dar es Salaam, shehe. Itafanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakaa, tutawasikia, na nadhani hapa mratibu wangu hapa atanipa utaratibu jinsi gani tutakuwa tunazitoa hizo zawadi. Asante, karibu Ali.
Asante. Kama tulivyokubaliana tutakuwa na washindi, si ndio? Kutakuwa kuna timu iliyoshinda, alafu kutakuwa kuna wazungumzaji walioshinda, yani waliozungumza vizuri zaidi, si ndio? Kwa hiyo hayo mambo ya kutangaza washindi atatutangazia jaji kiongozi wetu, lakini sisi tutazungumzia kwa ujumla maoni yetu baada ya kuwasikiliza, sawa eh? Kwa hiyo nipende tu kuchukua hii mic au hichi kizungumzio nimpatie dada Francisca, atakuwa wa kwanza kutoa maoni yake na tathmini baada ya kuwasikiliza, sawa eh? Haya, karibu sana.
Asante. Kwanza nipende kuwapongeza kwa jinsi ambavyo pande zote mbili mmejitahidi kwenye mdahalo huu na jinsi ambavyo mlikuwa mnatoa hoja zenu. Inaonekana ni kwamba mlikaa chini, mkafanya utafiti, mkakusanya hizo hoja mbalimbali na mkajua namna ambavyo mtakuja kuzielezea katika mdahalo. Lakini pia nipende kuchukua nafasi hii pia kuwapongeza kwa jinsi ambavyo mlikuwa mnatoa hizo hoja kwa ujasiri, mlikuwa mnatoa mifano, mnaweza kuengage na audience, hamjaiacha audience yenu ikakaa tu ipo, lakini mmeweza kuengage audience na sisi pia ambao tulikuwa tunawatizama. Mambo machache ambayo nimeyaona, ambayo ninaona kwamba mkiongeza bidii mnaweza mkawa mmejitahidi zaidi, ni kwamba katika wazungumzaji, mzungumzaji wa kwanza katika mdahalo anatakiwa kuielezea ile mada au hata kuielezea, yani kama anaikubali au anaikataa, yani kuwe na introduction au ule mwanzo mzuri, yani unavyoanza una hit vizuri ili hata wasikilizaji wako waweze kujua kwamba kabisa, yani tuweze kuelewa huyu mtu anaongelea kitu gani. Kwa hiyo uielezee mada yako au ile mada ambayo iko mbele, na baada ya kuielezea uweze kuonyesha au uweze kudefine au kuelezea yale maneno ambayo yako kwenye hiyo mada, uyaelezee maana yake, utoe maana ya yale maneno ambayo yapo kwenye mada. Lakini pia kitu ambacho nimeona ni kwamba zile hoja zilikuwa zinajirudia. Unakuta mzungumzaji mmoja anaongelea hoja fulani na mwingine anayefuata naye anaongelea hoja hiyo hiyo. Kwa hiyo kunakuwa hamna utofauti sana. Kwa hiyo kama mmejipangilia kwamba mimi nitaongelea hoja namba hii, hii, hii na hii na nitaielezea kwa kina vizuri, wewe utakuja utaongelea hoja hii, au wewe utanisaidia kama kuna kitu chochote ambacho umeona upande wa pili wamekiongelea, basi utakikanusha na vitu kama hivyo, ili kuwe na ile teamwork kwenye kujenga hicho kitu sasa ambacho hiyo, au kujenga hoja zenu kama unapinga au unakubaliana na mada. Kingine ambacho nilikiona ni kitu ambacho huwa kinawakuta watu wengi kwenye mtiririko wa mawazo. Unaweza ukawa una mawazo mengi, lakini jinsi ambavyo umeyapangilia, je, umepangilia vizuri? Je, ukiongea huyo mtu ambaye unataka asikilize anakuelewa? Au unaongea alafu unarudi tena, alafu unaenda mwanzo, unarudi nyuma. Kwa hiyo kwenye kitu kama hicho nadhani ni kwa sababu bado tunaendelea kujifunza na hili ni zoezi la kujifunza. Tunavyoendelea katika midahalo mingine, hicho ni kitu cha kuangalia. Ujielewe vizuri kwamba nina hoja yangu ni hii hapa na mtiririko wangu wa mawazo ni huu hapa. Nitaanzia hapa mpaka hapa ili mtu fulani aweze kuelewa hichi ninachokiongea. Kingine ni niligundua kwamba wale ambao watazamaji waliopewa nafasi ya kuongea mwishoni waliweza kuibua hoja nyingine ambazo wazungumzaji Hawakuzitoa. Mfano Rachel aliongelea nguvu ya mahari. Sidhani kama kuna mzungumzaji aliongelea hicho kitu. Sasa kama sijajua mwanzoni mlikuwa mmekaaje, labda huenda muwe pia mnasikiliza mawazo kutoka kwa watazamaji kabla hamjaja kuongelea hizo hoja. Huenda wao wakawa pia na mawazo mengine au na hoja mpya ambazo mnaweza mkaziweka katika hoja zenu na mkawa mmeziwasilisha. Kwa hiyo mdahalo ukawa una nguvu zaidi, kwa sababu hiyo hoja ilikuwa pia ina nguvu na mtu angeweza kuielezea. Kwa hiyo ni machache hayo, naamini kwamba na wenzangu wataweza kuelezea yale ambayo wameyaona, ila kwangu mimi ni hayo. Lakini kiujumla nimefurahi sana kusikia hoja zenye nguvu kutoka kwenu. Sio uongo wala siongei haya kwa sababu naongea tu hapa, ila nimefurahishwa sana na hoja ambazo mmezitoa. Asanteni.
Nimkaribishe hapa tena jaji mwenza hapa Bwana Ali Seif naye atoe ya kwake.
Asante. Habarini za muda. Na mimi pia kwanza kabisa ni washukuru na niwapongeze wote ambao wameshiriki kwenye mdahalo huu, lakini pia nipende kuungana na jaji mwenzangu aliyetangulia kuzungumza juu ya aliyoyaona, na mimi sitarejea yale, nitazungumza mengine. Kwa hiyo sasa hivi tunachowaambia ni kile ambacho kitawaboresha kwenye mambo mengine yajayo, sawa? Tunafanya mdahalo huu, tumeufanya hapa shuleni kwenu New Life, na mmefanya nyinyi wenyewe baina ya watu mnaofahamiana. Lakini mdahalo raha yake ni kufanya dhidi ya watu usiowafahamu. Kwa mkienda kwa watu msiowafahamu, kitendo cha kurudia rudia pointi, sijui kukosea makosa fulani, ni kitendo ambacho kitawarudisha nyumbani mkiwa nyinyi sio washindi, si ndio eh? Yes, lakini kiujumla kwanza kabisa niseme sorry, oh my God. Kiujumla mimi niseme mada ilikuwa ni pana sana. Mkisoma mada ni pana sana, ongezeko la mimba na ndoa za utotoni, si ndio eh? Tunazungumzia mimba na ndoa za utotoni. Sio kila ndoa za utotoni zinaleta mimba, lakini pia sio kila mimba za utotoni zinakuwa ndoa. Kwa mna vitu viwili. Lakini bado akaja yeye akaendelea kusema msemaji ni matokeo ya uzembe, tamaa na uasherati. Yaani hapa kuna mtu anatuambia mawazo yake. Kwa hiyo nyinyi kwenye hili eneo binafsi nilikuwa nina matarajio makubwa sana. Nimepata vichache, lakini nadhani tukipata muda wa kujiandaa tapata mengi zaidi, kwa sababu nilitamani muje kwenye nguzo hizo. Kuna ndoa za utotoni na kuna mimba za utotoni. Lakini huyu mtu anatuambia kuhusiana na uzembe, tamaa na uasherati. Sasa kilichokuwa kinatakiwa, wanaokuja kuunga mkono hoja watuambie kivipi uzembe unapelekea ndoa za utotoni au mimba ya utoto au mimba za utotoni. Kivipi tamaa inapelekea? Yaani ulichokuwa unatakiwa ni kuoanisha. Kwa hiyo unatuambia uzembe, alafu huu uzembe unaleta mimba hii hapa. Unaleta uzembe, unaleta ndoa. Unatuambia tamaa inaleta mimba, tamaa inaleta ndoa. Uasherati unaleta mimba, uasherati unaleta ndoa. Ndo kazi iliyokuwepo. Lakini pia wanaopinga walitakiwa waje hivyo hivyo waseme uzembe huu hauleti mimba, uzembe huu hauleti ndoa, tamaa hii haileti mimba, tamaa hii haileti ndoa. Nilikuwa nina mtazamo huo, lakini pia katika sasa kutuambia hivyo nilitamani mgusie maeneo matatu. Inawezekana kiumri bado wadogo, lakini tunawaambia kwa sababu ndivyo dunia inavyokwenda. Sikumsikia mtu yoyote anazungumzia mfumo wa sheria, yani legal framework. Najua kwamba sheria ya ndoa ndiyo sheria inayoruhusu watoto kuolewa. Nyinyi mnajua? Nilitamani nipate kichwa kinazungumzia hilo, yani asubuhi sana ulikuwa unaondoka na tano zangu zote. Yaani useme sheria ya ndoa ya mwaka 1971 kwa mfano inaruhusu mtoto wa kike akiwa na umri wa miaka 14 au 16 kuolewa. Kwa tafsiri ya sheria, mtu yoyote chini ya umri wa miaka 18 ni mtoto. Kwa sheria ya ndoa maana yake inasapoti ndoa na mimba za utotoni. Yaani aisee, ungenikonga hapa asubuhi sana.
Nilitamani kusikia, natarajia siku nyingine hivyo. Kwa hiyo ukienda kwenye mashindano makubwa, wewe ukazungumza vyote hukugusa hicho, atakayegusa hicho atapata marks nyingi, si ndio? Lakini pia nilitamani kusikia mnazungumzia upande wa sera. Ndo mambo yalivyo. Yaani kwenye dunia tunaoishi sisi tunazungumzia sheria, sera na mwenendo. Sawa eh? Upande wa sera tunao mpango wa taifa, si ndio eh? Wa kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA 2017, 2018, 2021, 2022 unaenda kuisha. Je, nyinyi mnajua kwamba mpango huo wa taifa ambao upo chini ya Wizara ya Afya umepelekea uanzishwaji wa mabaraza ya watoto kuanzia ngazi ya vitongoji mpaka ngazi ya mkoa na taifa, na lengo lake ni kunyonya ile kanuni ya kimataifa ya participation au ushirikishwaji wa watoto, ambapo tunawashirikisha watoto kwenye jitihada za kuwalinda dhidi ya ukatili. Ningegusa na hapo, ningewapa nyingi. Lakini nilitamani nijue kwa sababu mabaraza hayo wajumbe wake ni watoto, na kama tuna watoto bright hapa, watoto hao wanapaswa wawe wajumbe kule. Kama hamjui kuhusu lile kuwepo, maana yake hamwezi kuwa wajumbe. Nilitamani kujua hivyo, lakini najua siku zingine mnaweza mkajiandaa. Lakini ambalo nimeliona, wengi wenu mmegusa kwenye mwenendo, practice, namna gani mwenendo wa jamii una athiri au unapelekea hayo tuliokuwa tunazungumzia. Kwenye mwenendo wa jamii mmezungumzia tabia za wazazi, ndio mkasema tamaa za wazazi za mali, mkazungumzia tabia za watoto kwamba watoto na mambo ya mitandao wanaathirika, mkazungumzia tabia za wanajamii wengine, ubakaji, ushawishi na kadhalika. So kiujumla mlizungumzia kipengele hicho kimoja cha mwenendo au practice, na vile vingine sikuona mguse, lakini nawapongeza na siku nyingine mjiandae vizuri. Lakini pia natoa wito kwa walimu zenu, kwa sababu mnapoandaa debate tunajua hii midahalo nyinyi mlikuwa mnafanya, wao wanawaona mnafanya, yani hawakuwa surprised leo. Kwa hiyo katika mambo ambayo walipaswa pia kuwaongoza vizuri ni kuwaambia kwenye maeneo hayo katika kufanya vizuri zaidi. Kwa kuyasema hayo machache, niwashukuru na niwapongeze tena. Natumaini tutaendelea kuwa vizuri zaidi, na mwakani tukija kuifanya kama program kamili kwa taifa zima, basi mtakuwa mko bora kuliko leo, si ndio? Asanteni sana.
Ya, asante. Naona majaji wenzangu wameongea vya kutosha, wamekaba karibuni kila kona. Lakini kikubwa maana majaji wengi wameongelea zaidi kuhusiana na negative ambazo wameziona, lakini mimi nataka nigusie kuna positive moja ambayo nimeiona, kwa kusema kweli imenifurahisha. Yaani watu wote ambao walikuwa wamekuja hapa kuongea, kuna category moja ya confidence. Nimeona kwamba wote mna confidence. Sasa sijajua kwamba hiyo confidence ipo kwa sababu labda mmezoeana, lakini sitaki kuamini hilo kwa sababu sisi hata majaji ni wageni, kwa hiyo hamtujui. Lakini most of you ambao wamekuja hapa wameongea, hata waliotokea kwenye floor wote wameongea kwa confidence. Na kitu kingine ambacho nimekiona kwenye time management, wengi wenu wote mmejitahidi, kwa sababu kwenye debate kuna kitu unakuta mtu ana pointi nyingi lakini muda unakuwa ni mchache. Kwa hiyo kwenye hiyo naomba niwapongeze. Ila kikubwa nataka kusisitiza kwenye pointi moja tu. Unajua sisi wakati tunasoma shuleni tulikuwa tuna msemo mmoja hivi kwamba maisha wakati mwingine ni timing, eh? Unajua maisha tunapofundishwa shuleni yamekaa yani ile kisystematic, kuna procedure kwamba natoka procedure hii na kwenda hii. Lakini mwisho wa siku unaweza ukafuata hizo procedure zote afu usigemua kwenye maisha. Yaani maisha yako hivyo yani. Yaani hapa hapa baadaye mtatoka hapa, watatoka walaganja hapa, watatoka wapiga debe, watatoka mawaziri, watatoka maprofesa hapa hapa, na wote mlipita katika hizo stage. Sasa nilikuwa nataka kuongea kitu gani, kwamba unapopata fursa kama hii, hata kama hujakuwa katika panel, kwamba hujachaguliwa kuwa katika labda upande wa proposal, wanao oppose na wanao support, hata kama wewe ni member tu wa floor, hakikisha kwamba unapokuja kwenye nani maeneo kama hayo unajiandaa. Hata kama kitu ni kidogo vipi, hata kama umepewa nusu sekunde kuongea, we nenda kajiandae, kuja hapa huko vizuri, kwa sababu you never know kwamba inaweza ikawa maisha yako, safari yako ya maisha ikawa inaanzia hapa, kwa sababu hapa tutatangaza washindi watatu ambao watakwenda kwenye kitaifa. Kwa hiyo maana yake huko wanakokwenda wanakwenda kuonekana zaidi. Kwa hiyo wanaanza kujenga foundation yao ya maisha hapa Yaani kuanzia hapa leo tulivyo. Umeona, unaweza ukawa umekuja tu hapa labda umekunywa soda umeondoka, lakini kuna kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kija kina impact kwenye maisha yako hata miaka 10 huko baadaye. Kwa hiyo kitu ambacho nimekisoma kwa baadhi yenu ni kwamba unakuta mtu ana point, lakini hiyo point yake anashindwa kuelaborate au haina evidence ya kile kitu ambacho anachokiongea. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kusisitiza ni kwamba unapopata fursa kama hii, hata kama ndogo kiasi gani, hakikisha unajiandaa 100%. Yaani fanya kama vile unaenda kwenye NECTA form 4 au form 6. Yaani hakikisha uachi kitu. Na ukija hapa ukiongea, tukiona kwamba unaongea vizuri, tunaweza kusema bwana, hebu muongezee dakika 5 zingine. Umeelewa? Kwa hiyo niliona hapa kwamba kuna mtu ana point, anataja point, lakini kuna elaboration kidogo inakuwa ni tatizo. Na ile elaboration yako iwe nzuri, unajua point mimi naamini kwamba kila mtu anaweza kaa nazo. Ili kutengeneza distinction kati yako wewe na mwingine, lazima uwe na evidence, lazima uwe na mifano. Umeona? Sasa katika debate yetu ya leo kuna wawili watatu ndio nimeona at least walikuwa wanatoa mifano halisi, lakini wengi walikuwa wanaongea kiacademic zaidi. Sasa tunachokiongea ni kipo na kipo kinatokea katika jamii zenu. Kwa hiyo manake unapokuja kuna debate kama hii, hakikisha una vivid, yani una mifano ile ambayo ipo na inaonekana. Wengi tunasikiza redio, tuko nyumbani tunasikia matukio yanatokea, tunasoma magazeti na vitu vingine. Kwa hiyo hakikisha kuna debate kama hizo unapokuja, hakikisha unakuwa practical. Yaani kwa sababu point zipo, tu point unajuaga zinakuwaga ni zile zile. Lakini sasa unatofautisha vipi wewe na mwenzako katika kuongea ni hapo sasa katika hiyo mifano na ushahidi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusisitiza hapo tu na walimu hapo hapo, nadhani siku nyingine wanaweza kaandaa hilo zaidi. Ila all in all wote mko vizuri, naona wengine wadogo lakini wana confidence, kwa sababu tukiendelea kuna debate kama hizi mwingine unakuta anainuka mpaka ana shake kabisa. Lakini hapa sijaona hata mtu mmoja ambaye ana shake. Kwa hiyo inavyoonyesha kwamba ni watu ambao mna confidence, na confidence ndio imekuwa changamoto kubwa kwa Watanzania wengi. Wawe watoto, watu wazima, ukishamwambia tusimama mbele za watu ongea, yani mtu anatoka kabisa nje ya mchezo. Kwa hiyo kuna hilo jamani, ndugu zangu wa New Life, yani mko vizuri.
Tujipigie makofi.
Tujipigie makofi. Kwa kusema hayo, hiyo ndio ilikuwa ni remark yangu. Nadhani sasa tunaendelea na ratiba nyingine. Sasa kinachofuatia, kama sijakosea hapa mratibu, nadhani ni swala zima la utoaji wa zawadi,
Kutangaza washindi, na kuna nini zawadi.
kutangaza washindi ya na kutoa zawadi.
Tutaanza na timu iliyoshinda,
Ya, tutaanza na timu iliyoshinda.
ambayo kimsingi kwa timu tutawapigia tu makofi, zawadi zipo kwa mmoja mmoja, sawa eh? Lakini baada ya hapo ndo tutawaambia mshindi wa mmoja mmoja, ambao mshindi atakapotangazwa, wa kwanza atakuja atapokea zawadi yake, wa pili atakuja atapokea zawadi yake, na watatu atakuja atapokea zawadi yake, na wale waliobaki watatu tutawapa zawadi zao, nao watakuja moja, lakini wale watatu wa mwisho maana yake tutawatambua kwa ushiriki wao, lakini hawatakuwa miongoni mwa wale washindi wetu watatu. Kwa hiyo jaji kiongozi ataendelea.
Asanteni. Kama mnavyotambua, nadhani mlishakuwa mmeelezwa toka awali, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaviangalia. Kitu kimoja ndo kama hicho ambacho nilikuwa nakizungumzia hapa, kujiamini unaposimama mbele za watu, kwamba unajua unaweza ukawa una point, una content, una kila kitu, lakini inapofika swala la kujiamini ukajikuta unashindwa kueleza vile vitu ambavyo ulikuwa unahitaji kuvieleza. Kwa hiyo tulikuwa tuna vigezo kama 10 hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia time management, tulikuwa tunaangalia teamwork, tulikuwa tunaangalia ile flow management, kwamba unajua kuna mtu mwingine anaweza akaja akasimama hapa akawa anaongea, yani amekaa kama robot, yani ile atikisiki afanyi chochote. Kwa hiyo kuna debate mara nyingi inakuwa inapendeza mtu akiwa na move, anatoka anakwenda huku anakwenda huku, yani flow ile unakuwa unaitawala kwako, kwa sababu kwa kipindi hicho wewe ndio mtu ambaye unakuwa unaongea na wewe ndio unakuwa ndio manager wa hiyo flow kwa kipindi hicho. Kwa hiyo kuna vigezo kama 10 hivi ambavyo tulikuwa tunaviangalia. Na kitu kingine labda nisisitize kwenye closing remark. Kwenye closing remark nako nimeona kuna tatizo kidogo, nadhani mwalimu anaandika kule kwamba tunapomaliza sasa, umeongea ni kama vile unavyoandika essay darasani, kwamba essay mara nyingi kwenye conclusion tunaangalia, mwingine anaweza akasummarize kile kitu ambacho amekiongea juu, au mwingine akatoa msisitizo kwa kitu ambacho anakiona kwamba hii ni pointi ya msingi kuliko pointi zingine zote alizozitoa. Sasa mara nyingi conclusion zetu zinakuwa hivyo, lakini nimeona hapa unakuta mtu anakata ghafla tu afu anasema asanteni. Sasa hiyo asanteni sawa, lakini closing remark nzuri inakuja kwamba unaweza ukasummarize kile kitu ambacho umekiongea, afu uka stress kwenye zile point ambazo ulishaziongea juu, unaziona kwamba hizi ni za msingi.
Yaani kwamba kama vile take home ile kwamba bwana kila mtu akiondoka aondoke na moja, mbili, tatu. Kwa hiyo hiyo nayo mwalimu nadhani ataimaki atakuja atawafundisha kwenye hilo. Kwa hiyo sasa kwa kuanza tulikuwa tuna magrupu mawili. Kuna grupu ambalo lilikuwa lina oppose na lingine lilikuwa lina support hiyo topic hapo. Sasa maksi zetu zote kwa ujumla kabisa kwa mujibu wa vipengele vyetu kulikuwa kuna maksi 450.
450 kwa timu, 150 kwa mtu.
Ya 450 kwa timu na 150 kwa kila mtu. Kwa hiyo tulichokifanya kama majaji ni kwamba tulikuwa tunachukua maksi za mtu mmoja, kwamba katika hizo maksi 50 amescore ngapi, alafu tunapata tukizijumlisha maksi zote za wote watatu tunakuja tunapata maksi za grupu zima. Kwa hiyo sasa kwa kuanza tutaanza na group, alafu baadaye tutakuja na mtu mmoja mmoja, wale washindi wetu watatu ambao tutaondoka nao watakwenda Dar es Salaam kwenye nani ya kitaifa. Group la kwanza ambalo lilikuwa
Unga mkono
linaunga mkono, Kiswahili jamani kidogo kinaletaga utata wakati mwingine, kinaunga mkono hoja ambayo iko mbele yetu, lilikuwa lina watu watatu ambao kulikuwa kuna Erika Eric, kuna Meshack Kivuyo na Elisia Ernest.
hoja.
Alafu grupu la pili lilikuwa lina Brian Molel, Karen Edward na Brenda Joseph. Labda tu niseme tu kwa ujumla ni kwamba hata maksi zao hazijaachana sana kwa sababu pointi zinafanana. Yaani hakukuwa na kitu ambacho tofauti sana kilichokuwa kinamtofautisha mtu mmoja na mwingine. Ila tu kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vinamfanya mtu anakuwa anatoka nje ya ile marking scheme yetu. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa haujafeli, sema tu ulitoka nje ya marking scheme ya mwalimu.
Kweli.
Umeona, kwa sababu mwalimu hatujui, kwa sababu hapa anaweza kaja majaji wengine wakaja na vigezo vingine, wale waliokuwa wa mwisho wakawa wa kwanza, alafu waliokuwa wa kwanza wakawa wa pili.
Kweli.
Kwa hiyo mimi siaminiki kwenye kufeli, ni kwamba tu mtu anakuwa ametoka nje ya marking scheme ya mwalimu. Kwa hiyo grupu ambalo limeshinda kwenye grupu letu kwenye hii competition ni grupu la ambao wanaunga mkono hoja, ambao wanaunga mkono hoja, ambako kwa wao kwa ujumla wao ukichukua marks za mtu mmoja mmoja wameweza kuscore marks 328, ambako sasa ukija kufuatilia 100% yake unakuja kupata 72%. Sawa, tumeelewana?
72.9.
72.9. Alafu grupu lililofuatia wenyewe wamepata marks 319, ambako wao wamepata asilimia 79.70.9.
70.
Sasa tunakuja upande wa huku, tunamtaka mdada. Mdada mmoja ainuke hapa, mjichague. Asante. Ya, anza na jina.
Asante meza kuu, asante wakubali hoja, asante wapinga hoja. Kwa majina naitwa Harriet Harrison, nimetoka katika upande kwa wanaokubali hoja. Nimekuja kukubali hoja inayosema, mada inayosema kwamba ongezeko la mimba za utotoni na ndoa za utotoni ni matokeo ya uzembe, tamaa na uasherati katika jamii. Mimi hoja yangu itatokana na uzembe katika jamii. Kama watoto kama sisi, mtu anaweza akapata mimba za utotoni kwa kukosa elimu. Unaishi na wakubwa zako nyumbani na dada zako, shuleni unaishi na walimu, lakini kwa sababu wanahofia kukupa wewe ile elimu, inaweza kusababisha kupata mimba na kwenda katika ndoa za utotoni. Asante.
Asante. Sasa tunakuja huku mtu wa mwisho. Nataka mtu ambaye anasoma darasa la chini kabisa kuliko wengine wote hapa mliokuwa upande wa huku. Kuna mtu wa darasa la kwanza au la pili hapo? Darasa la ngapi la mwisho hapo? La nne. La tatu? La nne, anataka la nne sasa asimame. Mmoja. Jamani, darasa la nne vipi? Si mmeenda kupiga national nyie? Washafanya? Mwalimu tuchagulie mmoja hapo. Haya basi mmoja okoe jahazi. Karibu karibu.
Asante meza.
Asante meza kuu, asante wapinga hoja, asante wakubali hoja. Kwa majina naitwa Elisha Musa, nimetokea darasa la tano mkondo B. Nakuja kupinga hoja isemayo ongezeko la mimba na ndoa za utotoni ni matokeo ya uzembe, tamaa na uasherati katika jamii. Hoja yangu ni ulazimishwaji wa kulazimishwa kuolewa. Inatokana pale kulazimishwa kuolewa ni kitendo ambacho mtoto wa kike analazimishwa kuolewa na mtoto na kijana kwa kuolewa kwa mtu mwingine. Inatokea hivi, for example, familia yetu ni maskini, alafu kuna baba yangu ana mahusiano ya kirafiki na baba wa tajiri fulani. Sasa ana mtoto wake wa kiume.
Haya, Elisha, tunakupa sekunde 5, malizia ulichokuwa ukiongea.
Mtoto wake kwenye ile familia ya kitajiri, mtoto wake akifikia umri wa kubalehe. Kwa hiyo ule mtoto wake akaenda kumfuata huyo baba wa familia maskini na akamwambia, unaweza kunifanyia mpango wa kumuoa mwanao, na hapo inatokea kwa sababu familia yetu ilikuwa maskini.
Asante sana jamani. Elisha alikuwa anazungumzia umaskini. Sasa huku nadhani amebaki mtu mmoja, si ndio? Ah, sasa hivi naomba jichagulieni huko mwamba kabisa, mnaona kwamba huyu akija anakuja kufanya conclusion. Ah, karibu sana.
Asanteni meza kuu, asanteni wapinga hoja, asanteni wakubali hoja, asanteni wanafunzi wenzangu. Kwa jina naitwa Saidi Amiri. Niko mbele yenu hapa kupinga kukubali hoja inayosema ongezeko la mimba na ndoa za utotoni ni matokeo ya uzembe, tamaa na uasherati katika jamii. Kwa kukazia katika hoja inayosema uzembe. Uzembe hichi ni kitendo cha mtu kutokukamilisha majukumu yake. Mfano, mwanafunzi anaweza akasababishwa kupata mimba kwa uzembe. Mfano, mwanafunzi asiposoma darasani akategemea mwalimu wake anaweza akampa maksi kwa njia ya mlango wa nyuma. Mfano, kwa njia ya mlango wa nyuma maana yake anaweza wakafanya tendo la ndoa ili aongezewe maksi katika mtihani wake. Hiyo tunaona kabisa inapelekea ongezeko la mimba za utotoni. Asanteni.
Ya, asanteni sana kwa wachangiaji, mmechangia michango yenu mizuri, na kitu ambacho nimekipenda ni kwamba kuna kitu kinaitwa time management. Hicho kitu mmekiweza, kwamba unajua kuongea kwa dakika moja, hata sisi watu wazima wakati mwingine tunashindwa, kwa sababu kwa nature ya binadamu ni kwamba waga tunakuwa tuna maneno mengi sana, lakini mmeweza kutumia dakika moja na mmeongea, mmeeleweka. Naomba tujipigie makofi kwa hilo. Asante sana. Sasa kwa mujibu wa ratiba yetu, kama mlivyoambiwa mara ya kwanza kwamba ni mdahalo ambao lazima tupate washindi, na washindi watakaotoka hapa kuna zawadi ambazo zitapatikana, na vile vile tutachukua washindi watatu ambao watakwenda mbele zaidi. Kutakuwa kuna huko debate ya kitaifa ambayo itafanyika Dar es Salaam, shehe. Itafanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo tutakaa tutawasikia, na nadhani hapa mratibu wangu hapa atanipa utaratibu jinsi gani tutakuwa tunazitoa hizo zawadi. Asante, karibu Ali.
Asante. Kama tulivyokubaliana tutakuwa na washindi, si ndio? Kutakuwa kuna timu iliyoshinda, alafu kutakuwa kuna wazungumzaji walioshinda, yani waliozungumza vizuri zaidi, si ndio? Kwa hiyo hayo mambo ya kutangaza washindi yatatutangazia jaji kiongozi wetu, lakini sisi tutazungumzia kwa ujumla maoni yetu baada ya kuwasikiliza, sawa eh? Kwa hiyo nipende tu kuchukua hii mic au hichi kizungumzio nimpatie dada Francisca, atakuwa wa kwanza kutoa maoni yake na tathmini baada ya kuwasikiliza, sawa eh? Haya, karibu sana.
Asante. Kwanza nipende kuwapongeza kwa jinsi ambavyo pande zote mbili mmejitahidi kwenye mdahalo huu na jinsi ambavyo mlikuwa mnatoa hoja zenu.
Inaonekana ni kwamba mlikaa chini, mkafanya utafiti, mkakusanya hizo hoja mbalimbali na mkajua namna ambavyo mtakuja kuzielezea katika mdahalo. Lakini pia nipende kuchukua nafasi hii pia kuwapongeza kwa jinsi ambavyo mlikuwa mnatoa hizo hoja kwa ujasiri, mlikuwa mnatoa mifano, mnaweza kuengage na audience, hamjaiacha audience yenu ikakaa tu ipo, lakini mmeweza kuengage audience na sisi pia ambao tulikuwa tunawatizama. Mambo machache ambayo nimeyaona, ambayo ninaona kwamba mkiongeza bidii mnaweza mkawa mmejitahidi zaidi, ni kwamba katika wazungumzaji, mzungumzaji wa kwanza katika mdahalo anatakiwa kuielezea ile mada au hata kuielezea, yani kama anaikubali au anaikataa, yani kuwe na introduction au ule mwanzo mzuri, yani unavyoanza una hit vizuri ili hata wasikilizaji wako waweze kujua kwamba kabisa, yani tuweze kuelewa huyu mtu anaongelea kitu gani. Kwa hiyo uielezee mada yako au ile mada ambayo iko mbele, na baada ya kuielezea uweze kuonyesha au uweze kudefine au kuelezea yale maneno ambayo yako kwenye hiyo mada, uyaelezee maana yake, utoe maana ya yale maneno ambayo yapo kwenye mada. Lakini pia kitu ambacho nimeona ni kwamba zile hoja zilikuwa zinajirudia. Unakuta mzungumzaji mmoja anaongelea hoja fulani na mwingine anayefuata naye anaongelea hoja hiyo hiyo. Kwa hiyo kunakuwa hamna utofauti sana. Kwa hiyo kama mmejipangilia kwamba mimi nitaongelea hoja namba hii, hii, hii na hii na nitaielezea kwa kina vizuri, wewe utakuja utaongelea hoja hii, au wewe utanisaidia kama kuna kitu chochote ambacho umeona upande wa pili wamekiongelea, basi utakikanusha na vitu kama hivyo, ili kuwe na ile teamwork kwenye kujenga hicho kitu sasa ambacho hiyo, au kujenga hoja zenu kama unapinga au unakubaliana na mada. Kingine ambacho nilikiona ni kitu ambacho huwa kinawakuta watu wengi kwenye mtiririko wa mawazo. Unaweza ukawa una mawazo mengi, lakini jinsi ambavyo umeyapangilia, je, umepangilia vizuri? Je, ukiongea huyo mtu ambaye unataka asikilize anakuelewa? Au unaongea alafu unarudi tena, alafu unaenda mwanzo, unarudi nyuma. Kwa hiyo kwenye kitu kama hicho nadhani ni kwa sababu bado tunaendelea kujifunza na hili ni zoezi la kujifunza. Tunavyoendelea katika midahalo mingine, hicho ni kitu cha kuangalia. Ujielewe vizuri kwamba nina hoja yangu ni hii hapa na mtiririko wangu wa mawazo ni huu hapa. Nitaanzia hapa mpaka hapa ili mtu fulani aweze kuelewa hichi ninachokiongea. Kingine ni niligundua kwamba wale ambao watazamaji waliopewa nafasi ya kuongea mwishoni waliweza kuibua hoja nyingine ambazo wazungumzaji hawakuzitoa. Mfano Rachel aliongelea nguvu ya mahari. Sidhani kama kuna mzungumzaji aliongelea hicho kitu. Sasa kama sijajua mwanzoni mlikuwa mmekaaje, labda huenda mwe pia mnasikiliza mawazo kutoka kwa watazamaji kabla hamjaja kuongelea hizo hoja. Huenda wao wakawa pia na mawazo mengine au na hoja mpya ambazo mnaweza mkaziweka katika hoja zenu na mkawa mmeziwasilisha. Kwa hiyo mdahalo ukawa una nguvu zaidi, kwa sababu hiyo hoja ilikuwa pia ina nguvu na mtu angeweza kuielezea. Kwa hiyo ni machache hayo, naamini kwamba na wenzangu wataweza kuelezea yale ambayo wameyaona, ila kwangu mimi ni hayo. Lakini kiujumla nimefurahi sana kusikia hoja zenye nguvu kutoka kwenu. Sio uongo wala siongei haya kwa sababu naongea tu hapa, ila nimefurahishwa sana na hoja ambazo mmezitoa. Asanteni.
Nimkaribishe hapa tena jaji mwenza hapa Bwana Ali Seif naye atoe ya kwake.
Asante. Habarini za muda. Na mimi pia kwanza kabisa ni washukuru na niwapongeze wote ambao wameshiriki kwenye mdahalo huu, lakini pia nipende kuungana na jaji mwenzangu aliyetangulia kuzungumza juu ya aliyoyaona, na mimi sitarejea yale, nitazungumza mengine. Kwa hiyo sasa hivi tunachowaambia ni kile ambacho kitawaboresha kwenye mambo mengine yajayo, sawa? Tunafanya mdahalo huu, tumeufanya hapa shuleni kwenu New Life, na mmefanya nyinyi wenyewe baina ya watu mnaofahamiana.
Lakini mdahalo raha yake ni kufanya dhidi ya watu usiowafahamu. Kwa mkienda kwa watu msiowafahamu, kitendo cha kurudia rudia pointi, sijui kukosea makosa fulani, ni kitendo ambacho kitawarudisha nyumbani mkiwa nyinyi sio washindi, si ndio eh? Yes, lakini kiujumla kwanza kabisa niseme sorry, oh my God. Kiujumla mimi niseme mada ilikuwa ni pana sana. Mkisoma mada ni pana sana, ongezeko la mimba na ndoa za utotoni, si ndio eh? Tunazungumzia mimba na ndoa za utotoni. Sio kila ndoa za utotoni zinaleta mimba, lakini pia sio kila mimba za utotoni zinakuwa ndoa. Kwa mna vitu viwili. Lakini bado akaja yeye akaendelea kusema msemaji ni matokeo ya uzembe, tamaa na uasherati. Yaani hapa kuna mtu anatuambia mawazo yake. Kwa hiyo nyinyi kwenye hili eneo binafsi nilikuwa nina matarajio makubwa sana. Nimepata vichache, lakini nadhani tukipata muda wa kujiandaa tapata mengi zaidi, kwa sababu nilitamani muje kwenye nguzo hizo. Kuna ndoa za utotoni na kuna mimba za utotoni, lakini huyu mtu anatuambia kuhusiana na uzembe, tamaa na uasherati. Sasa kilichokuwa kinatakiwa wanaokuja kuunga mkono hoja watuambie kivipi uzembe unapelekea ndoa za utotoni au mimba ya utoto au mimba za utotoni. Kivipi tamaa inapelekea? Yaani ulichokuwa unatakiwa ni kuoanisha. Kwa hiyo unatuambia uzembe, alafu huu uzembe unaleta mimba hii hapa. Unaleta uzembe, unaleta ndoa. Unatuambia tamaa inaleta mimba, tamaa inaleta ndoa. Uasherati unaleta mimba, uasherati unaleta ndoa. Ndo kazi iliyokuwepo. Lakini pia wanaopinga walitakiwa waje hivyo hivyo waseme uzembe huu hauleti mimba, uzembe huu hauleti ndoa, tamaa hii haileti mimba, tamaa hii haileti ndoa. Nilikuwa nina mtazamo huo, lakini pia katika sasa kutuambia hivyo nilitamani mgusie maeneo matatu. Inawezekana kiumri bado wadogo, lakini tunawaambia kwa sababu ndivyo dunia inavyokwenda. Sikumsikia mtu yoyote anazungumzia mfumo wa sheria, yani legal framework. Najua kwamba sheria ya ndoa ndiyo sheria inayoruhusu watoto kuolewa. Nyinyi mnajua? Nilitamani nipate kichwa kinazungumzia hilo, yani asubuhi sana ulikuwa unaondoka na tano zangu zote. Yaani useme sheria ya ndoa ya mwaka 1971 kwa mfano inaruhusu mtoto wa kike akiwa na umri wa miaka 14 au 16 kuolewa. Kwa tafsiri ya sheria, mtu yoyote chini ya umri wa miaka 18 ni mtoto. Kwa sheria ya ndoa maana yake inasapoti ndoa na mimba za utotoni. Yaani aisee, ungenikonga hapa asubuhi sana. Nilitamani kusikia, natarajia siku nyingine hivyo. Kwa ukienda kwenye mashindano makubwa, wewe ukazungumza vyote hukugusa hicho, atakayegusa hicho atapata marks nyingi, si ndio eh? Lakini pia nilitamani kusikia mnazungumzia upande wa sera. Ndo mambo yalivyo. Yaani kwenye dunia tunaoishi sisi tunazungumzia sheria, sera na mwenendo. Sawa eh? Upande wa sera tunao mpango wa taifa, si ndio eh? Wa kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA 2017, 2018, 2021, 2022 unaenda kuisha. Je, nyinyi mnajua kwamba mpango huo wa taifa ambao upo chini ya Wizara ya Afya umepelekea uanzishwaji wa mabaraza ya watoto kuanzia ngazi ya vitongoji mpaka ngazi ya mkoa na taifa, na lengo lake ni kunyonya ile kanuni ya kimataifa ya participation au ushirikishwaji wa watoto, ambapo tunawashirikisha watoto kwenye jitihada za kuwalinda dhidi ya ukatili. Ningegusa na hapo, ningewapa nyingi. Lakini nilitamani nijue kwa sababu mabaraza hayo wajumbe wake ni watoto, na kama tuna watoto bright hapa, watoto hao wanapaswa wawe wajumbe kule. Kama hamjui kuhusu lile kuwepo, maana yake hamwezi kuwa wajumbe. Nilitamani kujua hivyo, lakini najua siku zingine mnaweza mkajiandaa. Lakini ambalo nimeliona, wengi wenu mmegusa kwenye mwenendo, practice, namna gani mwenendo wa jamii Athiri au unapelekea hayo tuliokuwa tunayazungumzia kwenye mwenendo wa jamii. Mmezungumzia tabia za wazazi, ndio mkasema tamaa za wazazi za mali, mkazungumzia tabia za watoto kwamba watoto na mambo ya mitandao wanaathirika, mkazungumzia tabia za wanajamii wengine, ubakaji, ushawishi na kadhalika. So kiujumla mlizungumzia kipengele hicho kimoja cha mwenendo au practice, na vile vingine sikuona mguse, lakini nawapongeza na siku nyingine mjiandae vizuri. Lakini pia natoa wito kwa walimu zenu, kwa sababu mnapoandaa debate tunajua hii midahalo nyinyi mlikuwa mnafanya, wao wanawaona mnafanya, yani hawakuwa surprised leo. Kwa hiyo katika mambo ambayo walipaswa pia kuwaongoza vizuri ni kuwaambia kwenye maeneo hayo katika kufanya vizuri zaidi. Kwa kuyasema hayo machache, niwashukuru na niwapongeze tena. Natumaini tutaendelea kuwa vizuri zaidi, na mwakani tukija kuifanya kama program kamili kwa taifa zima, basi mtakuwa mko bora kuliko leo, si ndio? Asanteni sana.
Ya, asante. Naona majaji wenzangu wameongea vya kutosha, wamekaba karibuni kila kona, lakini kikubwa make majaji wengi wameongelea zaidi kuhusiana na negative ambazo wameziona, lakini mimi nataka nigusie, kuna positive moja ambayo nimeiona, kwa kusema kweli imenifurahisha. Yaani watu wote ambao walikuwa wamekuja hapa kuongea, kuna category moja ya confidence. Nimeona kwamba wote mna confidence. Sasa sijajua kwamba hiyo confidence ipo kwa sababu labda mmezoeana, lakini sitaki kuamini hilo kwa sababu sisi hata majaji ni wageni, kwa hiyo hamtujui. Lakini most of you ambao wamekuja hapa wameongea, hata waliotokea kwenye floor wote wameongea kwa confidence. Na kitu kingine ambacho nimekiona kwenye time management, wengi wenu wote mmejitahidi, kwa sababu kwenye debate kuna kitu unakuta mtu ana pointi nyingi, lakini muda unakuwa ni mchache. Kwa hiyo kwenye hilo naomba niwapongeze. Ila kikubwa nataka kusisitiza kwenye pointi moja tu. Unajua sisi wakati tunasoma shuleni tulikuwa tuna msemo mmoja hivi kwamba maisha wakati mwingine ni timing, eh? Unajua maisha tunapofundishwa shuleni yamekaa yani ile kisystematic, kuna procedure kwamba natoka procedure hii na kwenda hii. Lakini mwisho wa siku unaweza ukafuata hizo procedure zote afu usigemua kwenye maisha. Yaani maisha yako hivyo yani. Yaani hapa hapa baadaye mtatoka hapa, watatoka walaganja hapa, watatoka wapiga debe, watatoka mawaziri, watatoka maprofesa hapa hapa, na wote mlipita katika hizo stage. Sasa nilikuwa nataka kuongea kitu gani? Kwamba unapopata fursa kama hii, hata kama hujakuwa katika panel, kwamba hujachaguliwa kuwa katika labda upande wa proposal, wanao oppose na wanao support, hata kama wewe ni member tu wa floor, hakikisha kwamba unapokuja kwenye nani maeneo kama hayo unajiandaa. Hata kama kitu ni kidogo vipi, hata kama umepewa nusu sekunde kuongea, we nenda kajiandae, kuja hapa huko vizuri, kwa sababu you never know kwamba inaweza ikawa maisha yako, safari yako ya maisha ikawa inaanzia hapa, kwa sababu hapa tutatangaza washindi watatu ambao watakwenda kwenye kitaifa. Kwa hiyo maana yake huko wanakokwenda wanakwenda kuonekana zaidi. Kwa hiyo wanaanza kujenga foundation yao ya maisha hapa, yani kuanzia hapa leo tulivyo. Umeona, unaweza ukawa umekuja tu hapa labda umekunywa soda umeondoka, lakini kuna kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kija kina impact kwenye maisha yako hata miaka 10 huko baadaye. Kwa hiyo kitu ambacho nimekisoma kwa baadhi yenu ni kwamba unakuta mtu ana point, lakini hiyo point yake anashindwa kuelaborate au haina evidence ya kile kitu ambacho anachokiongea. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kusisitiza ni kwamba unapopata fursa kama hii, hata kama ndogo kiasi gani, hakikisha unajiandaa 100%. Yaani fanya kama vile unaenda kwenye NECTA form 4 au form 6. Yaani hakikisha uachi kitu. Na ukija hapa ukiongea, tukiona kwamba unaongea vizuri, tunaweza kusema bwana, hebu muongezee dakika 5 zingine. Umeelewa? Kwa hiyo niliona hapa kwamba kuna mtu ana point, anataja point, lakini kuna elaboration kidogo inakuwa ni tatizo. Na ile elaboration yako iwe nzuri, unajua point mimi naamini kwamba kila mtu anaweza kaa nazo. Ili kutengeneza distinction kati yako wewe na mwingine, lazima uwe na evidence, lazima uwe na mifano. Umeona? Sasa katika debate yetu ya leo kuna wawili watatu ndio nimeona at least walikuwa wanatoa mifano halisi, lakini wengi walikuwa wanaongea kiacademic zaidi. Sasa tunachokiongea ni kipo na kipo kinatokea katika jamii zenu. Kwa hiyo manake unapokuja kuna debate kama hii, hakikisha una vivid, yani una mifano ile ambayo ipo na inaonekana. Wengi tunasikiza redio, tuko nyumbani tunasikia matukio yanatokea, tunasoma magazeti na vitu vingine. Kwa hiyo hakikisha kuna debate kama hizo unapokuja, hakikisha unakuwa practical. Yaani kwa sababu point zipo, tu point unajuaga zinakuwaga ni zile zile. Lakini sasa unatofautisha vipi wewe na mwenzako katika kuongea?
Ni hapo sasa katika hiyo mifano na ushahidi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusisitiza hapo tu na walimu hapo hapo, nadhani siku nyingine wanaweza kaandaa hilo zaidi. Ila all in all wote mko vizuri, naona wengine wadogo lakini wana confidence, kwa sababu tukiendelea kuna debate kama hizi mwingine unakuta anainuka mpaka ana shake kabisa. Lakini hapa sijaona hata mtu mmoja ambaye ana shake. Kwa hiyo inavyoonyesha kwamba ni watu ambao mna confidence, na confidence ndio imekuwa changamoto kubwa kwa Watanzania wengi. Wawe watoto, watu wazima, ukishamwambia tusimama mbele za watu ongea, yani mtu anatoka kabisa nje ya mchezo. Kwa hiyo kuna hilo jamani, ndugu zangu wa New Life, yani mko vizuri.
Tujipigie makofi.
Tujipigie makofi. Kwa kusema hayo, hiyo ndio ilikuwa ni remark yangu. Nadhani sasa tunaendelea na ratiba nyingine. Sasa kinachofuatia, kama sijakosea hapa mratibu, nadhani ni swala zima la utoaji wa zawadi,
Kutangaza washindi na kuna nini kwa zawadi.
kutangaza washindi ya na kutoa zawadi.
Tutaanza na timu iliyoshinda,
Ya, tutaanza na timu iliyoshinda.
ambayo kimsingi kwa timu tutawapigia tu makofi, zawadi zipo kwa mmoja mmoja, sawa eh? Lakini baada ya hapo ndo tutawaambia mshindi wa mmoja mmoja, ambao mshindi atakapotangazwa, wa kwanza atakuja atapokea zawadi yake, wa pili atakuja atapokea zawadi yake, na watatu atakuja atapokea zawadi yake, na wale waliobaki watatu tutawapa zawadi zao, nao watakuja moja, lakini wale watatu wa mwisho maana yake tutawatambua kwa ushiriki wao, lakini hawatakuwa miongoni mwa wale washindi wetu watatu. Kwa hiyo jaji kiongozi ataendelea.
Asanteni. Kama mnavyotambua, nadhani mlishakuwa mmeelezwa toka awali, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaviangalia. Kitu kimoja ndo kama hicho ambacho nilikuwa nakizungumzia hapa, kujiamini unaposimama mbele za watu, kwamba unajua unaweza ukawa una point, una content, una kila kitu, lakini inapofika swala la kujiamini ukajikuta unashindwa kueleza vile vitu ambavyo ulikuwa unahitaji kuvieleza. Kwa hiyo tulikuwa tuna vigezo kama 10 hivi. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia time management, tulikuwa tunaangalia teamwork, tulikuwa tunaangalia ile flow management, kwamba unajua kuna mtu mwingine anaweza akaja akasimama hapa akawa anaongea, yani amekaa kama robot, yani ile atikisiki, afanyi chochote. Kwa hiyo kuna debate mara nyingi inakuwa inapendeza mtu akiwa na move, anatoka anakwenda huku anakwenda huku, yani flow ile unakuwa unaitawala kwako, kwa sababu kwa kipindi hicho wewe ndio mtu ambaye unakuwa unaongea na wewe ndio unakuwa ndio manager wa hiyo flow kwa kipindi hicho. Kwa hiyo kuna vigezo kama 10 hivi ambavyo tulikuwa tunaviangalia. Na kitu kingine labda nisisitize kwenye closing remark. Kwenye closing remark nako nimeona kuna tatizo kidogo, nadhani mwalimu anaandika kule kwamba tunapomaliza sasa, umeongea ni kama vile unavyoandika essay darasani, kwamba essay mara nyingi kwenye conclusion tunaangalia, mwingine anaweza akasummarize kile kitu ambacho amekiongea juu, au mwingine akatoa msisitizo kwa kitu ambacho anakiona kwamba hii ni pointi ya msingi kuliko pointi zingine zote alizozitoa. Sasa mara nyingi conclusion zetu zinakuwa hivyo, lakini nimeona hapa unakuta mtu anakata ghafla tu afu anasema asanteni. Sasa hiyo asanteni sawa, lakini closing remark nzuri inakuja kwamba unaweza ukasummarize kile kitu ambacho umekiongea, afu uka stress kwenye zile point ambazo ulishaziongea juu, unaziona kwamba hizi ni za msingi. Yaani kwamba kama vile take home ile kwamba bwana kila mtu akiondoka aondoke na 1 2 3. Kwa hiyo hiyo nayo mwalimu nadhani ataimaki, atakuja atawafundisha kwenye hilo. Kwa hiyo sasa kwa kuanza tulikuwa tuna magrupu mawili. Kuna grupu ambalo lilikuwa lina oppose na lingine lilikuwa lina support hiyo topic hapo. Sasa marks zetu zote kwa ujumla kabisa kwa mujibu wa vipengele vyetu kulikuwa kuna marks 450.
450 kwa timu, 150 kwa mtu.
Ya 450 kwa timu na 150 kwa kila mtu. Kwa hiyo tulichokifanya kama majaji ni kwamba tulikuwa tunachukua marks za mtu mmoja, kwamba katika hizo marks 50 amescore ngapi, alafu tunapata tukizijumlisha marks zote za wote watatu tunakuja tunapata marks za group zima. Kwa hiyo sasa kwa kuanza tutaanza na group, alafu baadaye tutakuja na mtu mmoja mmoja, wale washindi wetu watatu ambao tutaondoka nao watakwenda Dar es Salaam kwenye nani ya kitaifa. Group la kwanza ambalo lilikuwa
Unga mkono
linaunga mkono, Kiswahili jamani kidogo kinaletaga utata wakati mwingine, kinaunga mkono hoja ambayo iko mbele yetu, lilikuwa lina watu watatu ambao kulikuwa kuna Erika Eric, kuna Meshack Kivuyo na Elisia Ernest.
hoja.
Alafu grupu la pili lilikuwa lina Brian Molel, Karen Edward Na Brenda Joseph. Labda tu niseme tu kwa ujumla ni kwamba hata marks zao hazijaachana sana kwa sababu pointi zinafanana. Yaani hakukuwa na kitu ambacho tofauti sana kilichokuwa kinamtofautisha mtu mmoja na mwingine. Ila tu kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vinamfanya mtu anakuwa anatoka nje ya ile marking scheme yetu. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa haujafeli, sema tu ulitoka nje ya marking scheme ya mwalimu. Umeona, kwa sababu mwalimu hatujui, kwa sababu hapa anaweza kaja majaji wengine wakaja na vigezo vingine, wale waliokuwa wa mwisho wakawa wa kwanza, alafu waliokuwa wa kwanza wakawa wa pili. Kwa hiyo mimi siaminiki kwenye kufeli, ni kwamba tu mtu anakuwa ametoka nje ya marking scheme ya mwalimu. Kwa hiyo grupu ambalo limeshinda kwenye grupu letu kwenye hii competition ni grupu la ambao wanaunga mkono hoja. Ambao wanaunga mkono hoja, ambako kwa wao kwa ujumla wao ukichukua marks za mtu mmoja mmoja wameweza kuscore marks 328, ambako sasa ukija kufuatilia asilimia 100 yake unakuja kupata asilimia 72. Sawa, tumeelewana?
72.9.
72.9. Alafu grupu lililofuatia wenyewe wamepata marks 319, ambako wao wamepata asilimia 70.9.
70.
Kwa hiyo maana yake hakukuwa na uwiano mkubwa kwamba labda hao wameshindwa sana au wameshinda, ila kuna vitu vidogo vidogo kwamba mtu anaweza akaja hapa akaanza vizuri afu baadaye anajikuta anatoka nje ya mada. Kwa hiyo hiyo ni group. Sasa labda tuwakaribishe kiongozi wa grupu aje achukue zawadi, si ndio shehe?
Kwenye grupu hatutoi zawadi.
Ah, kwenye grupu hatutoi zawadi. Basi jamani tuwapigie makofi tu. Kwa hiyo waunga mkono hoja wameshinda kwa hizo asilimia 72.9. Sasa tunakuja kwenye maksi za mtu mmoja mmoja. Kama tulivyosema kwamba tunahitaji watu watatu. Na kwa sababu maksi za mtu mmoja mmoja ndio zinazoenda kutengeneza maksi za group, kwa hiyo manake hata washindi wale, yani manake hawajaachana maksi nyingi. Yani unakuta tu kuna tofauti ya maksi 1, 2, 3. Sasa kwenye kutangaza tunahitaji watu watatu tu ambao hao ndio tutakuja kuwatangaza. Na katika kutangaza kwetu tutaanza na mtu wa tatu, tutakuja mtu wa pili, alafu tutakuja na huyo mwamba wetu kwa siku hii ya leo. Sasa bila kuchelewa, kwani vimoyo vinadunda sana? Hamna. Kwa kuanza, mshindi wetu namba 3 ni Bwana Meshack Kivuyo. Yeye aliscore max 106 na ukitafuta kwa percentage amepata asilimia 70.7. Karibu Bwana Meshack. Meshack Kivuyo.
Au mpe Francisca mkabidhi, mimi nitamkabidhi wa pili, nitamkabidhi wa kwanza. Pita hapa, tusalimie. Bwana hongera sana. Nzuri sana. Mwalimu unapata picha? Okay. Hiyo muhimu sana ipate picha hiyo. Na mambo ya kisiasa kabisa.
Mambo ya kibungeni. Asante. Kwa hiyo jamani, huyu anaitwa Meshack Kivuyo, yeye amepata hizo marks zake kama tulivyozitaja. Mshindi wetu wa pili anaitwa Karen Edward. Yeye amepata marks 122. Karen Edward yeye amepata marks 122, asilimia 81.3.
Hongera sana.
Sasa mshindi wetu wa kwanza ni, mnaweza mkaotea nani? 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 Wapi? Wala wote hapa mna hata mtabiri hata mmoja. Haya, mshindi wetu wa tatu, wa kwanza ambaye hajaachana sana na mshindi wa pili kwenye percentage, yeye anaitwa Erisia Ernest. Amepata max 125 na amepata asilimia 83.3.
Umepata picha?
Hongera sana.
Hongera sana. Kwa hiyo jamani, hawa ndio washindi wetu na ndio timu yetu ambayo tutakaoibeba kutoka, itakuwa inawakilisha New Life ambao tutakwenda nao huko mbele. Nadhani utaratibu zaidi watakuwa watapewa, ila observation ni kwamba kwa wale ambao labda majina yao hayajatajwa wasije wakajisikia vibaya sana, kwa sababu hata mnavyoangalia marks zenyewe ni watu ambao hawajaachana sana. Pointi zile ni zile, lakini mwisho wa siku ni kwamba lazima tupate watu watatu ambao watakwenda kutuwakilisha. Kwa hiyo hongereni sana kwa wale ambao mmefanya vizuri, lakini kwa wale ambao bado wanatakiwa keep it up. Sawa? Sheikh, nini kinafuatia?
Tunafaa.
Okay.
Pole sana.
Eh?
Sasa tunatakiwa tumalize ili vilio visituhusu, ili tuondoke.
Kwani kakosa? Kumbe ni
Habari meza kuu, habari wa unga hoja, habari wapinga hoja. Naitwa Juliet Steven Sisia, ni mwalimu, nafundisha primary. Tunashukuru sana kwa mdahalo mliofanya shuleni kwetu. Tunawakaribisha tena, tunaamini kwamba haitokuwa mwanzo wala mwisho, itakuwa ni endelevu. Tunashukuru sana kwa walioshinda. This is just a step, ni hatua moja tu. Naamini kwamba mtapiga hatua nyingi mbele and tunawaamini kwamba mtafanya vizuri zaidi na mlivyofanya leo. Kwa hiyo our trust, yani uaminifu wetu tumeweka juu yenu. Asanteni sana.
yeah. Labda kwa kumalizia niwaombe jamani washiriki wa kwenye mdahalo huu, kama nilivyoongea mara kwanza kwamba kwenye kila kitu katika maisha kinakujaga katika pande mbili, kuna negative na positive. Sasa nyie vijana wadogo, bado watoto wadogo, kwa hiyo lazima mjifunze katika hali zote mbili, kwamba kuna kupokea kitu ambacho kina uchungu na kwa wakati mwingine unaweza ukapokea ushindi. Kwa hiyo ni kama vile nyumbani, labda umefiwa na baba au kaka au dada au mama, umenielewa kwamba maisha mengine lazima yaendelee. Ndio utapata uchungu, utalia, lakini ukitoka hapo unatakiwa move on, yaani usahau yaliyopita, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo naamini kwa wale ambao maana nimeona wengine wanalia na vitu vingine, kama alivyoongea mwalimu kwamba mwisho wa siku tulikuwa tunahitaji watu watatu, na hata ukiangalia score ya max hapa ni kwamba watu hawajaachana, lakini mimi ninachoamini kwamba unaposhindwa leo inakuwa ni funzo kwa upande wako. Siku nyingine ikitokea opportunity kama hii, unaweza ukarekebisha makosa yako na ukaendelee. Yaani maisha ndo yako hivyo. Kwa hiyo niwaombe tu jamani, mabinti zetu, vijana wetu, kwamba maisha ndo yako hivyo. Bado kuna mitihani. Mimi sitaki kusikia, yani sitapenda kusikia kwamba labda mtu kafeli mtihani wa form 4 kapata 0 kaenda kajinyonga. Maisha sidhani kama yako hivyo. Yaani maisha unatakiwa uchukulie kila kitu na ujifunze kile kitu ambacho umekipata. Kama umekosea au umeshindwa, hakikisha kwamba inapokuja tena opportunity nyingine kama hii, hakikisha kwamba unarekebisha makosa ya nyuma ili uweze kusonga mbele zaidi. Yaani hivyo ndo tunavyoishi. Hata mkiwauliza walimu wenu hapa, hakuna mtu ambaye amekwenda straight kwamba kila sehemu alikokuwa anakwenda alikuwa anashinda. Ni kwamba alikuwa anakwenda, anashindwa, anarekebisha, anakwenda tena stage nyingine ya mbele. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusema hiyo. Kwa kusema hayo basi, niombe kusema kwamba mdahalo wetu umeishia hapa. Nadhani miaka mingine inayokuja mwakani na zaidi na zaidi tutaendelea kuja zaidi na zaidi. Lakini tu nisisitize kwa wale ambao wanahitaji kabisa elimu ya haki za binadamu, mambo ya kisheria, mnaweza mkamwomba tu mwalimu wenu siku moja, kwa sababu sio mbali ofisini kwetu, mkaja mkawa mnajifunza mambo mbalimbali, au mnaweza mkatualika kwa sababu walimu wapo hapa, tukawa tunakuja kubadilishana mawili matatu kuhusiana sheria na mambo ya haki za binadamu, kwa sababu naamini kwamba kuna wengine mna ambition za kuwa na sheria na vitu vingine. Asanteni sana.